Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa katika Bwana, karibuni nyote katika ibada hii ya siku ya Bwana ya 19 baada ya utatu. Tumekusanyika hapa katika siku ya Bwana ili tuweze kushirikiana, kumwabudu, kumtukuza, kumsifu katika roho na kweli. Katika ibada hii tutakuwa na huduma ya neno la Mungu. Familia ya hayati Baba Askofu Chediel Sendoro wametualika tushirikiane nao katika kutoa shukrani kwa ajili ya mengi yasiyoweza kuorodheshwa. Lakini pia tutapata nafasi ya kusalimiana na kuendelea kufarijiana tukimshukuru Mungu kwa ajili ya yote yaliyotokea. Tuianze ibada hii kwa jina la Baba na Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Tushirikiane pamoja kusoma Zaburi ya 123. Tasoma tukipokezana. Zaburi ya 123 tasoma tukipokezana. Nimekuinulia macho yangu wewe uketie mbinguni. Turehemu e Bwana, uturehemu sisi, kwa maana tumeshiba dharau. Nafsi zetu zimeshiba vibaya ya wenye raha, kwa dharau ya wenye kiburi. Amen. Tukae.
Kwaya ya Tumaini, karibu tuimbe.
Muumba, Mkombozi na mfariji wetu, tunapokusanyika kukuabudu katika roho na kweli, twakuomba kwa unyenyekevu tufungue mioyo yetu iweze kupokea mahubiri ya neno lako, ili tuweze kutubu dhambi zetu, kukuamini katika Yesu Kristo kama Mwokozi wetu pekee, na tupate kukua katika neema na utakatifu. Utusikie kwa ajili yake. Amen. Bwana Mungu wetu yuko hapa, yu pamoja nasi. Tumsujudie, tumche, tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake. Mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine ila mimi. Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hatamhesabia kuwa hana hatia mtu alitajaye jina lake bure. Kumbuke siku ya Bwana uitakase, waheshimu baba yako na mama yako, usiue, usizini, usiibe, usimshuhudie jirani yako uongo, usitamani nyumba ya jirani yako, usitamani mke wa jirani yako, wala mtumishi wake, wala ng'ombe wake, wala chochote alicho nacho. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wapendwa katika Bwana, tumekusanyika mbele ya uso wa Mungu kumtukuza kwa ajili ya neema yake na uaminifu wake, kusikia neno lake takatifu na kuomba ahuishe roho na miili yetu. Kwa kuwa Mungu ni mtakatifu na sisi tu wenye dhambi. Hivyo basi na tumuungamie Mungu dhambi zetu katika roho ya toba na imani, tukiomba msamaha wa dhambi.
Katika Bwana, ungamo hili mliolifanya ikiwa ni la kweli na mkitaka kwa moyo wote msamaha wa dhambi kwa ajili ya Yesu Kristo, basi kwa nguvu ya neno lake na kwa agizo la Bwana wetu Yesu Kristo, ninayo furaha kuwatangazieni ya kuwa Mungu kwa neema yake ametusamehe dhambi zetu zote. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
290. Mungu kwetu sisi ni kimbilio la Mungu mfalme nitakutukuza. Leo ni siku ya Bwana ya 19 baada ya utatu. Twakusihi utumiminie msamaha na amani na Bwana wetu. Amen. Tusikie somo la pili. Somo la pili.
Matendo tao lile liitwalo tao la Sulemani. Wakashangaa sana. Hata Petro alipoyaona hayo, akawajibu wale watu, enyi Waisraeli, mbona mnastaajabia haya? Au mbona mnatukazia macho sisi, kana kwamba tumemfanya huyu aende kwa nguvu zetu sisi, au kwa utauwa wetu sisi? Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Yakobo, Mungu wa baba zetu, amemtukuza mtumishi wake Yesu, ambaye ninyi mlimsaliti na kumtukana mbele ya Pilato na kumkana mbele ya Pilato alipokuwa ametoa hukumu yake afunguliwe. Bali ninyi mlimkana yule mtakatifu, yule mwenye haki, mkataka kupewe muuaji, mkamuua yule mkuu wa uzima, ambaye Mungu amemfufua katika wafu, na sisi tu mashahidi wake. Na kwa imani katika jina lake, jina lake limemtia nguvu mtu huyu mnayemuona na kumjua. Na imani ile iliyo kwake yeye imempatia huyu uzima huu mkamilifu mbele yenu ninyi nyote. Neno la Mungu.
Basi jinsi tulivyosimama, tushirikiane na Wakristo wote ulimwenguni kukiri imani ya mitume tukisema:
Namwamini Mungu Baba mwenye nguvu zote, Muumba wa mbingu na nchi. Namwamini Yesu Kristo, mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukua mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu. Siku ya tatu akafufuka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuhukumu walio hai na wafu. Namwamini Roho Mtakatifu, Kanisa takatifu la Kikristo lililo moja tu, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, ufufuo kwa mwili na uzima wa milele.
Washirika tukae. Karibu kwaya ya Mwanga Mjini muimbe wakati tunatoa sadaka ya maendeleo ya Dayosisi.
Tutamtolea Mungu sadaka ya maendeleo ya dayosisi. Wakati huo kwaya ya Mwanga Mjini itaimba.
Ambayo familia ya Baba Askofu Chediel Sendoro ambaye tumemlaza hapo nje au amekuja kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Na nashukuru Mungu kwa ajili ya maisha ya Baba Askofu Sendoro kwa familia, lakini pia sisi sote tunashukuru Mungu kwa ajili ya utumishi wake katika kanisa la Mungu, lakini pia tunamshukuru kwa ajili ya utumishi wake katika jamii ya ndani na jamii ya nje. Kwa hiyo tuna kila sababu kushirikiana na familia hii ambao wako mbele ya madhabahu ya Mungu kumshukuru kwa ajili ya mambo makuu ambayo Mungu ameitendea familia hii. Kwa hiyo hapo baadaye tutatoa nafasi kwa ajili ya familia kupita mbele ya madhabahu, lakini pia kuwasindikiza kwa ajili ya mambo hayo ambao wanamshukuru Mungu. Lakini katika ibada hii pia tuna wageni wengi, lakini kwa kipekee mbele yetu tunaye Mama Askofu hayati Chediel Sendoro na familia upande wake na upande wa Baba Askofu Chediel. Naomba wote wasimame. Mke wa Baba Askofu ambaye anaitwa Merisela pamoja na watoto, lakini wako kaka zake, wako watoto wake, lakini pia wako wakwe, na baadaye tutawapa nafasi ya kutusalimia. Asanteni sana. Lakini pia tumeona Pamela, naomba asimame atusalimie. Ni sehemu pia. Nimeona wachungaji kutoka dayosisi, mchungaji kutoka dayosisi ya Pare, yuko mchungaji Tendwa pamoja na mama, naomba tusalimie. Asanteni sana. Tuna kwaya kutoka Mwanga mjini, asanteni sana. Kuna kwaya ya kina mama, karibuni sana wakina mama. Tuna kwaya ya vijana, karibuni sana. Tuna kwaya ya Mikaeli, asanteni sana. Tuna kwaya ambayo ilikuja kipindi kile cha msiba, kwaya kutoka Ndea, na walitamani sana kuimba lakini hawakupata nafasi. Karibuni sana kutoka Ndea, mtusamehe siku ile kuwapa nafasi, ambaye anaitwa Simoni Yakobo. Lakini tunao wenzi wa wachungaji, naomba pale mahali walipo wasimame watupungie wenzi sana, wenzi wa wachungaji, wenzi wa wainjilisti, asanteni sana. Ameshiriki katika Tangu Pasi Msimba amehamia huku na ameendelea kuwa pamoja nasi, lakini leo pia ameona kwamba ni afya kuja kwa ajili ya hii shukrani ambayo familia inashukuru, na yeye ni sehemu ya familia. Naomba mzee Kipesha utusalimie. Asante sana. Ilaibwena huyu. Karibu sana mzee Kipesha. Lakini tunaye mzee ambaye alitamani pia kuwepo hapa, anaitwa Eliniradi Msuya, yeye ni mwenyeji wa Masek, lakini ni mcharo wetu yuko kule. Karibuni sana. Lakini tuna wenzetu ambao wanatoka ushirika ule wa Kilego ambako ndiko nyumbani kwa Baba Askofu. Naomba nao wasimame watusalimie. Asanteni sana. Lakini tuna wale wamama ambao ni wawakilishi wa mama ya Mashariki na Pwani. Naomba pale mahali walipo wasimame wake wa chache za watu kutusalimia. Lakini mbele ya madhabahu tunaye mchungaji Kutola ambaye ni mchungaji, pia tunaye chaplain mchungaji Emmanuel Mzava. Lakini katika ibada hii ya leo tumeheshimika sana. Tangu jana tumekuwa na maaskofu wawili ambao tunasema ni maaskofu wa ule tunaoita utatu, na wamekuwa pamoja nasi jana kwenye vikao mbalimbali. Tulikuwa na vikao vya wachungaji, lakini pia tulikuwa na halmashauri kuu, na wameendelea kuwa msaada mkubwa sana katika dayosisi yetu baada ya kuondokewa na mpendwa wetu Baba Askofu Chediel. Wao wameendelea kututhamini, na hata jana wachungaji na wajumbe wa halmashauri kuu waliwashukuru sana sana kwa ajili ya kuonyesha huo umoja kwa vitendo. Kwa hiyo tuliwashukuru sana kwa ajili ya kuwa pamoja nasi, kutushauri, kutuelekeza, na wamekuwa baraka na tunajisikia kwamba tuko salama. Kwa hiyo kwa niaba yenu nichukue nafasi hii kumkaribisha sana Baba Askofu Daktari Benson Bagonza ambaye anatupenda na leo yuko pamoja nasi katika ibada hii ambayo familia hii ya Baba Askofu Chediel Sendoro wanamshukuru Mungu. Bali na ule utatu, lakini hawa walikuwa ni marafiki wa kweli. Kwa hiyo Baba Askofu, karibu sana katika dayosisi ya Mwanga, na tunaendelea kujisikia furaha kuwa pamoja nasi, na atapata nafasi ya kutusalimia wakati wa neno la Mungu. Basi tunapoingia katika ujumbe wa neno la Mungu, tuimbe namba ile ya 360. Mungu niumbie imani ipate kuzidi moyoni.
Pata kutoka kitabu cha Yeremia sura ya 33 mstari wa 10 na 11. Nabii Yeremia 33 mstari wa 10 mpaka wa 11. Ninasoma kwa msaada wa Bwana. Bwana asema hivi: katika mahali hapo ambapo mnasema kwamba ni ukiwa, hapana mwanadamu wala mnyama, naam, katika mji wa Yuda na katika njia za Yerusalemu zilizoukiwa, hazina mwanadamu wala mwenyeji wala mnyama, itasikilikana tena sauti ya furaha na sauti ya shangwe na sauti ya bwana harusi na sauti ya bibi harusi, sauti yao wasemao, mshukuruni Bwana wa majeshi, maana Bwana ni mwema, neema zake ni za milele. Na sauti zao waletao sadaka za shukurani nyumbani mwa Bwana, kwa kuwa nitawarudisha wafungwa wa nchi hii kama kwanza, asema Bwana. Neno la Mungu. Tuombe. Mungu mtakatifu, uliye asili ya mema yote, tuna hamu ya kusikia sauti yako kupitia neno hili. Utugange, utulishe, utuonye na utuimarishe kupitia neno hili, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amin. Tuketi. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa katika Bwana, familia ya Baba Askofu Chediel, nanyi ndugu zangu, marafiki katika Bwana, neema na iwe kwenu na amani itokayo kwa Mungu Baba na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Amina. Napenda nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye amenijalia nafasi ya kurudi tena Mwanga. Niliondoka hapa baada ya mazishi na kurudi nyumbani Karagwe, na hatimaye nimerudi tena baada ya zaidi kidogo ya wiki mbili tangu tulipomlaza ndugu yetu na rafiki yetu. Napenda nieleze wazi kwamba Mwanga bila Chediel ni tofauti. Nilipofika siku ya Jumamosi jioni na kupokelewa mahali nilipokuwa napumzika, niliona utupu. Kwa miaka 7, kila mwaka mara mbili nimefika dayosisi hii, iwe usiku wa manane, iwe mchana, iwe jioni. Nilipofika daima nilipokelewa na Chediel akinisubiri kwa hamu. Jumamosi hakuwepo. Kwa hiyo Mwanga kwangu mimi ni tofauti bila Chediel. Najua hali hiyo inawapata wengi mlioko hapa leo katika ibada, kwa sababu mpendwa wetu hayupo pamoja nasi. Aliitwa mbinguni ghafla bila sisi sote kuandaliwa kiroho wala kimwili kupokea jambo hilo. Tangu wakati huo, mioyo yetu, mioyo ya wanafamilia, marafiki, wachungaji, wainjilisti na wote tuliotenda kazi pamoja naye iliingiwa na majonzi. Familia yake kama mlivyosikia Iliomba leo hii ilete shukrani kwa Mungu kwa ajili ya mambo mengi nilisema awali yasiyoorodheka, kwa neema ya ulinzi wakati wote wa majonzi na maombolezo yanayoendelea. Nabii Yeremia katika somo ambalo nimelisoma kwenu kwenye sura ya 33 anaifananisha hali iliyotokea kuwa ya ukiwa, mahali pasipokuwa na wanadamu wala wanyama wala wenyeji. Ni upweke uliojaa huzuni, na hali ya namna hiyo inapotokea mara nyingi haina suluhisho la kibinadamu, kwa sababu hata ungeleta wanyama, hata ungeleta ndege, hata ungeleta watu wengi, bado roho iliyojeruhiwa inabaki na ukiwa. Watu wengi, hata leo asubuhi tulikuwa tunatafakari kule sakristia, wanafikiri ukiwa ni hali ya kutokuwa na watu wa kukaa nao, lakini kuna ukiwa wa aina nyingine, wa mtu kuwa mkiwa ukiwa katikati ya watu wengi. Na ukiwa wa namna hiyo unatesa, unaumiza. Na ndiyo Nabii Yeremia asubuhi hii ya leo anajaribu kutueleza. Hali ya namna hiyo ni ngumu kuitibu, inahitaji tiba ya kiroho. Namsihi Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, asiyetuhesabia dhambi zetu, anayetanguliza rehema kuliko adhabu, atufariji sisi sote na kutuondolea ukiwa wetu. Nabii Yeremia katika mstari wa 11 analeta habari njema anaposema, itasikilikana tena, itasikilikana tena sauti ya furaha, sauti ya shangwe, sauti ya bwana harusi na sauti ya bibi harusi katika maisha ya huyo mwenye ukiwa anayemtumaini Bwana. Kisha anaorodhesha, anasema shukrani Bwana wa majeshi, rehema zake, sauti za waletao sadaka na kurudisha wafungwa wa nchi kama kwanza. Hizi ni habari njema zinazoondoa ukiwa na huzuni. Bwana anatenda, mwanadamu anapokea. Ndugu zangu wapendwa, tukiwa wakweli kwa nafsi zetu, maisha yetu yamejaa na kutawaliwa na majira mbalimbali yanayokuja na kupita. Nilikuwa ninawaambia wachungaji tulipokusanyika kwa ajili ya ibada ya kukumbuka maisha na utume wa Baba Askofu kule kwetu Karagwe, kawaambia juu ya habari ya majira yanayopita katika maisha ya wanadamu. Na sasa sisi viongozi ambao Mungu kwa neema yake ametuinua akatuweka katika nafasi za juu, yako majira ambayo yakija hatuna budi kuyapokea. Kuna wakati ukiwa kama kiongozi, watu kama mlivyokusanyika hapa leo, hamwezi kula mpaka afike, hata mngekuwa na njaa. Chakula kipo, mtashinda njaa, mnasubiri mpaka akifika, ndiyo mtafanya nini? Takula. Kuna wakati unaweza ukawa kiongozi tena bado umelala, Hata ambapo unaweza ukafika watu hawawezi kula mpaka uondoke, na ukichelewa kuondoka wanasema tunaomba utupishe uondoke ili tuweze kufanya nini? Tuweze kula. Hayo nayo ni majira. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, hakuna furaha ya kudumu, haipo. Hakuna huzuni ya kudumu, hakuna mashaka ya kudumu, hakuna uhakika wa kudumu, hakuna fahari ya kudumu, havipo. Vyaja na kupita, majonzi yaja na kupita, furaha yaja na kupita. Tunaalikwa kupokea majira na kubaki mikononi mwa Bwana wakati wote. Unaweza wewe mwenyewe na familia yako, unaweza kuona labda muda wako mwingi na mali zako nyingi vinaishia hospitali kwa sababu ya afya mgogoro katika nyumba yako. Wewe nusu mwaka katika mwaka huko unahangaika na mambo ya hospitali, kama sio mtu wa imani, kwa waganga. Unaweza kuona una biashara yako inakwama, madeni yanaongezeka kuliko faida. Unaweza kuwa umekopa mpaka umesahau ATM yako mara ya mwisho uliiacha wapi kama dhamana, kwa sababu ya kukopa. Unapata hela na hujui inaishaje. Mashaka yanakuwa mengi kuliko matumaini katika maisha yako. Unakataliwa kila mahali, mpaka wale uliowaokoa wanakukataa. Ndoa yako haiishi kelele. Uwe na hela katika ndoa, kelele. Zikiisha, kelele. Ukose uzao, kelele. Ukipata watoto, kelele. Ukifanya baya linatambuliwa na kila mtu, lakini ukifanya zuri hata mmoja alitambui. Umesaidia wengi, umetetea wengi, umehudhuria misiba na shughuli za watu mbalimbali, lakini ukipata shida wewe huoni mtetezi wala huoni mfariji. Haya yanaweza kukufanya ujione mkiwa, kama anavyosema Nabii Yeremia kwetu asubuhi hii. Yanaweza kukukatisha tamaa na kukupa ukiwa. Nabii Yeremia anasema furaha inaweza kusikika tena katika maisha yako. Furaha inaweza kusikika tena nyumbani kwako. Palipokuwa pamejaa kelele na manunguniko, pakajaa furaha, shangwe na vigelegele. Mpendwa wetu Baba Askofu Chedieli aliyeondoka alikuwa anajihusisha sana na maisha ya watu mbalimbali. Aliwashughulikia watoto wake, alishughulikia familia yake, alishughulikia ndugu zake, alishughulikia watu wengi aliokutana nao katika maisha yake ya utumishi. Niwashuhudie siku ya mazishi yake hapa, nilipotoka nje pale baada ya mazishi, nilizongwa na ndugu zangu ambao bahati nzuri leo nawaona hapa. Walinijia ndugu zangu kutoka jamii ya wafugaji wa Kimasai, wakanikuta pale. Walitamani wapate nafasi waseme neno la shukurani kwa jinsi ambavyo Baba Askofu Chedieli aliyagusa maisha yao. Waliumia sana kwa kukosa nafasi, wakalia sana kwa sababu ya kukosa nafasi, kwa sababu tu utumishi wa Baba Askofu Chedieli uligusa maisha yao na kuleta tofauti kwa jinsi walivyomfahamu Mungu kabla na wanavyomfahamu Mungu baada ya kukutana na Baba Askofu Chedieli.
Kwa hiyo kuondoka kwake lazima kuache mwanya, lazima kuache utupu, tena mkubwa sana, katika familia, katika kanisa, katika jamii na watu mbalimbali aliyokutana nao. Hata ndani ya familia yake wamo waliokata tamaa, hawaoni mbele, wamo walio kimya, wanaugulia moyoni, na wapo walio na ukiwa wa wazi wazi unaoonekana usoni kwao na katika nafsi zao. Nabii Yeremia ana habari njema kwenu nyote wanafamilia. Ana habari za tumaini ya furaha kurejea tena na kusikilikana tena katika maisha yenu. Msiba mkubwa unapotokea kwa ghafla kama huu ulivyotokea, maombolezo yanachukua muda mrefu. Na nimejifunza kwa tabu sana. Miaka 6 iliyopita nilimpoteza mke wangu akiwa na umri wa miaka 51. Miaka miwili baadaye nilimpoteza mdogo wangu anayenifuata akiwa na umri wa miaka 54. Na sasa nimempoteza rafiki yangu kipenzi ambaye alitokea kuwa mdogo wangu, kuchukua nafasi ya mdogo wangu niliyemzika miaka 3 iliyopita, naye alikuwa na miaka 54. Katika mapito haya nimejifunza kwamba kuomboleza ni sayansi. Msiba mkubwa unapotokea kuna hatua 10 tunazipitia, na ningependa niwapitishe ili kila mmoja wetu ajione yuko hatua ya ngapi katika safari hii ya maombolezo. Hatua ya kwanza ni mshtuko, ganzi, kutoamini, majonzi, kuzimia, kukauka. Kinachoathirika hapa kisayansi ni ubongo. Ubongo unaathirika, mwili unapata ganzi, kuamini, machozi yanaweza kutoka sana au yanaweza kukauka. Kwa hiyo katika hatua hii msichekane, kwa nini nani kalia sana, kwa nini nani kakauka sana. Ubongo umefanya nini? Umeathirika. Hatua ya pili ni majonzi yaliyoambatana na hasira na kuchanganyikiwa. Hapa ni machozi, ni matusi, ni maneno mengi na ghasia nyingi. Watu wanashikwa, wanachaniwa nguo, wengine wanapigwa. Ni hatua muhimu ambayo baadhi ya waombolezaji lazima waipitie ili waweze kukubali kwamba kifo kimetokea. Hatua ya tatu ni ukiwa na mfadhaiko, hali ya kuona umetengwa na dunia inakuangalia wewe tu, hata kama hakuna anayejua lililokupata. Kila mahali ulipo unahisi kila mtu anakuona wewe, unahisi kila anayezungumza na kuzungumzia wewe, wakati watu wana mambo yao, lakini wewe unafikiri wanakuangalia wewe. Hiyo ni hatua ya tatu. Hatua ya nne ni udhaifu wa mwili, kuchoka, kuuguaugua, kukosa hamu ya kula, kukosa usingizi, ndoto za kumuona marehemu akija akizungumza na wewe, na mabadiliko mengi ya kimwili yanatokea sana katika hatua hii. Unaweza kunenepa sana au kukonda sana. Ni hatua ya kisayansi ya kuomboleza. Hatua ya tano ni woga, hofu, msongo wa mawazo. Giza la mbele linakuwa kubwa kuliko hali halisi.
Woga, unaogopa hata vitu vidogo vidogo, unatishika, hupendi kukaa peke yako kwa sababu unahisi kuna hatari imekuzunguka inataka kukuchukua. Tafakari wewe upo hatua gani katika hizi. Hatua ya sita ni kujisikia hatia, ile hali ya kufikiri kwamba labda wewe hukujitahidi vya kutosha kuzuia kilichotokea, au kukumbuka kitu fulani kwamba kinaweza kuwa kilisababisha kile kilichotokea. Kukumbuka mambo madogo madogo na ukayafanya yawe makubwa, kukumbuka mambo makubwa na ukayafanya yakawa madogo. Hii pia ni hali ya ubongo ambayo inabadilisha lenzi upside down. Kichwa kinakuwa chini, miguu inakuwa juu. Mimi nikiri wazi, niko katika hatua hii ya sita. Najisikia hatia mahali fulani kwamba sikupata nafasi nzuri au niliipata sikuitumia vizuri kuongea neno moja mawili na rafiki yangu Chediel. Hatua ya saba ni hasira na kukata tamaa. Hii ni hali ya kujiachia na kuona hakuna faida ya kuishi tena. Mbona huyu alifanya haya na bado amekufa? Mbona huyu alifanya haya na bado hakuna la maana lililotokea? Mbona wabaya wanaishi lakini huyu mzuri na mwema ameondoka? Tangu leo naacha hili, au tangu hili naanza kufanya hili. Hii pia ni hatua mojawapo ya maombolezo. Binti yangu mmoja mkubwa, baada ya kifo cha mama yake, aliniambia kwa hasira, akasema, baba, huyo Mungu wako ambaye unamtumikia, kwa nini amemchukua mama yangu? Kila siku nakuona unatoka, unasafiri ndani na nje, eti unakwenda kumtumikia Mungu. Hii ndiyo zawadi aliyokupatia Mungu wako huyo, mimi simwamini tena. Ni hatua muhimu ya maombolezo. Hatua ya nane ni kugoma kurudi hali yako ya kawaida, hali ya kukataa kubadilika au kupokea msiba kwa sababu ya nadhiri ulioiweka na mpendwa wako aliyeondoka. Kuacha kuhudhuria mambo fulani, kuacha mambo fulani, kufanya mambo fulani na kuamini kwa dhati kwamba mpendwa wako anakuona, anayatawala na kuyaongoza maisha yako kwa njia iliyo kimya, kwamba kila jambo unalofanya, kila jambo unaloacha, unaamini kwamba anakuona. Ni hatua ya maombolezo. Sehemu ya tisa, hatua ya tisa ni kuanza kutumaini tena. Ikiwa marafiki na ndugu wamefanya kazi nzuri ya kukufariji, kukutumainisha, tumaini huanza kujengeka na hatimaye kuanza kuishi kwa matumaini. Taratibu taratibu maisha hurudi katika hali ya kawaida. Kuna matumaini, matumaini mengine ni matumaini hewa, lakini yanakuwepo. Niliwahi kumtembelea rafiki yangu mmoja, askofu kama mimi, aliyefiwa na mkewe miaka mingi, mwaka 69. Can you imagine? Yeye alimchoma, akachukua majivu akaweka ndani ya kabox maalum, Akaweka chumbani dirishani. Kwa hiyo kila nikienda kumtembelea, hata kabla hatujasalimiana, anasema naomba nikupeleke kwanza umsalimie mama. Kwa hiyo napita naye, amenishika mkono, tunafika pale mbele ya yale majivu, anamsalimia, anatabasamu, alafu tunarudi, ndio tunakaa tunaanza kuongea. Bado anaomboleza tangu mwaka 69. Hatua ya mwisho ni jitihada za kukubali ukweli. Hatujafika huko bado. Hali ya kukubali kuwa jambo limetokea halibadiliki. Maisha hayawezi kurudi kama yalivyokuwa. Wote tunaalikwa kupokea na kuishi na hali tusiyoweza kuibadilisha. Hatua hizi ni muhimu sana kwa uponyaji wetu sisi sote. Ninawaalikeni nyote, wanafamilia, wanadayosisi ya Mwanga, ndugu jamaa na marafiki, tuendelee na maombolezo, lakini tutambue kwamba Chediel hawezi kurudi, ameondoka. Na kwa njia hiyo kazi iliyobaki mbele yetu ni kuenzi maono mema na makubwa aliyoyaanzisha Chediel. Ndugu zangu wanamwanga, kwa kipindi cha miaka 8 ya uongozi wa Baba Askofu Chediel, dayosisi hii imekuwa na utulivu mkubwa sana. Katikati ya utulivu yakatokea maendeleo. Ninawasihi sana muwe watulivu. Njia nzuri ya kuenzi kazi yake ni kuwa wamoja na kuwa watulivu. Ipendeni dayosisi yenu, muienzi, ibaki moja inayoitwa Dayosisi ya Mwanga. Hakuna dayosisi nyingine ndani ya dayosisi hii ya Mwanga. Ni dayosisi moja inaitwa Mwanga. Mungu awabariki, Mungu awafariji, awajalie kuendelea kuomboleza kuzuri. Muomboleze vizuri, msiomboleze vibaya. Kule kwetu Karagwe huwa kuna kuomboleza vibaya. Mwanamume akifiwa na mke, kuna akina mama wanalia, wanaomboleza, wanasema, wanamwambia aliyefiwa, ulie sana, ulie sana, lakini ulie ukiwa unatoatoa macho uangalie nani mwingine anakuja. Huko ni kuomboleza vibaya. Sasa hata hapa kuomboleza vibaya, ombolezeni, lakini acheni kutoa macho macho kukiangalia kiti. Najua hilo ndilo linalowagawa. Mungu kwa wakati wake atamuinua mtumishi mwingine atakaye. Bwana Yesu asifiwe.
Neno la Mungu kutoka waraka kwa Wakolosai linasema, neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Basi kwa mamlaka niliyopewa na Mungu nikiagizwa naye kupitia kanisa lake, ninakiweka wakfu kinanda hiki kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Tuombe. Ee Mungu Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa kutujalia neema ya kupata kinanda hiki kutoka mioyo yenye ukarimu mwingi na shukrani ya familia ya mpendwa wetu Baba Askofu Chediel Sendoro. Asante kwa kila mmoja aliyeshiriki katika upatikanaji wa kifaa hiki. Tunakuomba baraka yako iwe nasi sote kila tutakapokitumia. Utubariki sisi wanao, ili upendano na umoja udumu katika kutumikia wewe. Vipawa vyetu mbalimbali viendelee kuzaa matunda mema hapa duniani. Tunaomba na kushukuru kwa jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kinanda kimezinduliwa.
Tuombe. Mungu mwenye neema na rehema, umemtoa mwanao pekee Yesu Kristo afe kwa ajili ya dhambi zetu, ili tupate kuhesabiwa haki na kuwa washiriki wa Roho Mtakatifu. Tunakuomba uyapokee matoleo haya tukuletea sasa, na miili na roho zetu viwe dhabihu iliyo hai ya kupendeza na takatifu machoni pako, kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote. Nitafurahia na kushangilia wewe. Mtakatifu Sihi kwa neema yako na upendo wako ukae katikati yetu. Asante pia kwa ajili yule aliyesimama kwa ajili ya fungu la 10, sawasawa na imani yake ukambariki. Na sisi sote tunajiweka katika mikono yako mitakatifu, tukitegemea neema yako na upendo wako. Bariki dayosisi yetu ya Mwanga, bariki nchi yetu ya Tanzania. Sisi sote tukaishi katika amani, tukabarikiwe na kuwa na mafanikio, tusipatwe na mabaya. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu tunaomba na kushukuru. Amen. Sikazi. Sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa huko mbinguni. Tupe leo riziki zetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunawasamehe wale wanaotukosea, usitie majaribuni, lakini utuokoe kutoka uovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele.
Bwana akae nanyi. Tumuhimidi Bwana. Pokeeni baraka nyinyi nyote mnaoishi kwa kumtumaini Mungu. Bwana Mungu akubariki na kukulinda, akuangazie nuru za uso wake na ukufadhili, akuinulie uso wake na kukupa amani. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tunafika mwisho mwisho wa ibada yetu. Kama nilivyokwisha kusema, tutakuwa na salamu chache ambao watakaopewa basi watumie ile dakika isizidi 3, lakini mwisho tutapata neno kutoka kwa la shukrani kutoka kwa familia. Nianze na salamu ya mzee Kipesha, pacha wa askofu na rafiki mkubwa. Takuja ya mzee wetu Elidiradi, na baadaye nitamaliza na mbunge wa jimbo hili la Mwanga. Naomba watazungumzia hapo, kwa hiyo mweke hao mazingira vizuri. Karibu mzee Kipesha, na akimaliza anafuata yule mwingine mpaka tumalize.
Nashukuru sana kwa nafasi hii, askofu, rafiki ya ndugu yangu, rafiki ya pacha yangu, msaidizi wa askofu na kanisa mzima. Nashukuru sana kwa nafasi hii. Siku ile kwa kwenye msiba tumeshangaa sana, maana watu wameongea lakini sisi hajaongea. Bwana Yesu asifiwe.
Na askofu Mheshimiwa Baba alikuwa kuna neno tu kama mawili matatu ambayo mimi nilikuwa nataka niongee siku hiyo kwa ajili ya ndugu yangu, pacha yangu na rafiki yangu. Nadhani kuna jambo moja nimeshaongea ndani ya miaka 3 iliyopita, hii ni miaka 4. Sijawahi kuona kwa macho yangu au kwa masikio yangu kusikia mtoto aliyosaliwa na kukimbia siku hiyo. Nimewahi kuona Baba Askofu Chediel Sendoro ndani ya dayosisi hii ya Mwanga kwa maneno yake aliyotupeleka kwa njia nzuri ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wasi wa kwanza wa Tanzania amesema Tanzania hakuna kabila. Baba yetu mlezi wa Mwanga Mzee Msuya, wakati wa kipindi yake ya mbunge alipotembea ndani ya wilaya hii ya Mwanga, ameenda mpaka amelala kitongojini kwa ajili ya kuangalia watu yake na kusikiliza shida yao. Baba Askofu Sendoro ameingia kila mahali, amekanyaga kila mahali ndani ya dayosisi hii ya Mwanga, mtaa hadi mtaa, mpaka porini huko. Ameshatoa ng'ombe porini, sasa hivi ng'ombe inapata tiba. Sisi Wamasai imepungukiwa sisi na kitu kimoja tu, kitu kinaitwa elimu. Watu wanalala porini, hajui kuomba Mungu, kulima, kusomesha watoto, lakini yamekuja kufuata nyayo la Mzee Msuya. Nashukuru sana. Sisi jamii ya Kimasai tunamshukuru sana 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 kwa uongozi yake. Amefanya kazi ya kanisa, amefanya kazi ya serikali katika eneo lote Wamasai wapo. Maji amefika, ametufanyia kazi kubwa sana. Maji ameshafika kila mahali, mahali sisi tupo. Ameshatusaidia sana upande ya kusomesha watoto, na sasa ndani ya mwaka huu ambaye amekaa hapo ndani ya diocese, sasa hivi kuna wasichana ambaye sio chini ya watoto 60 ambaye tunapata kwa ajili ya msaada wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nisichoshe kanisa, nashukuru sana, lakini naomba msaidizi pamoja na Baba Askofu wa Karagwe, kaeni na wanamwanga na dayosisi ya Mwanga kama yeye alipotupeleka sisi. Baba, usikae mbali na sisi. Umesema nikija Mwanga sasa hivi sina furaha kubwa, lakini uwe na furaha, maana Mungu ndio amesema hivyo. Mungu ndio amesema hivyo. Utusaidie, kaa na sisi karibu. Baba Askofu kweli rafiki yangu ametusaidia Mwanga sana. Mimi sijawahi kuona mtoto na kusikia aliyosaliwa na kukimbia siku hiyo hiyo. Nimewahi kuona yeye, nimewahi kusikia yeye mwenyewe. Sijawahi kuona na kusikia mtoto mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sina mengi la kusema, nashukuru sana na familia yake. Jueni kwamba Mungu yupo. Ukisoma Isaya 41:10 anasema usiogope, Mungu yupo pamoja nanyi. Ipo mithali wa Masai anasema wasee waliolala, wasee waliopumzika, amewacha familia kwa wale wasee ambaye bado wako hai. Bado wasee wako hai, bado wako pamoja na ninyi. Kwa hiyo mjisikie mko nyumbani, mjisikie Mungu yuko pamoja nanyi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nashukuru sana Baba Askofu, karibu tena Mwanga dayosisi yetu, msaidizi. Nashukuru sana sana, sina mengi zaidi ya hayo.
Asante sana pacha wa Baba Askofu, tunashukuru sana kwa ajili ya maneno yako hayo ambayo yanasema kwamba Baba Askofu Chediel alikuwa ni nani. Asante sana. Tukaribishe sasa mzee wetu Elini Radhi. Yeye ni mzee anayependa kanisa, lakini pia ana mafundisho mbalimbali ya dini, na huyu tunamwita ni Mluteri. Karibu sana mzee Elini Radhi.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Leo nina furaha sana kuingia katika dayosisi yangu. Jina langu naitwa Eliniravi Enirisha Msuya. Mimi natoka katika usharika wa Masumbeni, kutoka usharika Mama Kifula, kwa sababu ziko changamoto nyingi ambazo zinahitajiwa kutatuliwa katika kanisa. Tukiziangalia kwa haraka haraka tunafikiri labda tuko salama, lakini hatuko salama. Kuna mambo ambayo lazima tuyafanye ili tuweze kuwa salama. Ziko changamoto nyingi nyingi sana. Kwa hiyo Mungu ameniwezesha nikaandika vitabu viwili. Cha kwanza kinazungumzia juu ya matatizo yale yaliyopo kiujumla, kwa ujumla matatizo yaliyo kwenye kanisa, kwenye ibada zetu, kwenye nini.
Na hiki cha pili kinazungumzia namna ya kwenda sasa kutatua hayo matatizo. Sasa vitabu hivi nilipoviandika nimeshirikisha viongozi wa kanisa pia. Kuna matatizo kama vile mafundisho katika kanisa yenye ibada zetu hayatoshelezi. Vijana wetu wanaomaliza kipaimara wakishamaliza wanakwenda wapi hatujui. Halafu kuna mambo ya ndoa zinakuwa ni matatizo katika kanisa kwa sababu ya kukosa mafundisho. Vijana wetu, mabinti zetu wanaolewa na wasioamini, na wababa na wamama wanawaoza binti yao kwa wasioamini na kupokea mahari kwa wasioamini na kuwapeleka watoto wao huko wanakokwenda kupotea milele. Sasa hawa wanafanya kwa sababu hawaelewi kwamba ni kitu kibaya. Kwa hiyo katika vitabu hivi vimeeleza madhara haya yote na tuweze kufanya kitu ili kanisa lipone. Kitabu cha kwanza nilipitiwa na maaskofu wengi, lakini pia kuna barua ya aliyekuwa mkuu wa kanisa wakati ule Malasusa iko hapa kwenye ile kitabu, kitambua kwamba kweli kinafaa kwa mafundisho ya kanisa, na kilizinduliwa mwaka wa 2014 na Askofu Kisiri ambaye wakati ule alikuwa mkuu wa jimbo la Arusha Mashariki, sasa ni askofu wa Tabora. Kitabu cha pili nimekiandika kimezinduliwa mwaka wa 22 na mkuu wa kanisa pale pale katika ushirika wetu wa Kijenge. Kina hoja 36 ambazo kanisa linatakiwa ziangalie namna gani za kutengeneza hizo hoja, kuzijibu hizo hoja au kuzikabili hizo hoja. Lakini pia nikaweka na zile hoja 95 za Martin Luther, kuangalia kwamba wakati ule wa Martin Luther na leo ni mambo gani tunatakiwa tutengeneze kanisa. Hiki kitabu nimekuja na nakala chache sana. Kuna kijana yuko pale nyuma anaitwa Eliud Mole, yuko pale nyuma, yule kijana wa Kimasai, atakuwa nazo pale nje tu baada ya ibada. Lakini pia ni kilichonifanya hasa nikaja ni kwa ajili ya ushirikiano wangu na huyu msaidizi, huyu askofu aliyetwaliwa mbinguni. Alikuwa ni rafiki sana, na urafiki wangu ulianzia kwa baba yake Ebenezer Sendoro. Tulifahamiana kabla hata hajawa askofu. Kwa hiyo kijana wake alipokuwa kwenye uchungaji, tukafahamiana akiwa Makumira, tukawa tunawasiliana mara kwa mara. Kaona kijana mbona ana kitu ambacho cha kawaida, kuna kitu ambacho Mungu amekiwekeza ndani yake. Kwa hiyo tukawa marafiki sana. Sasa wakati naandika hiki kitabu, ameshakuwa askofu, nikamshirikisha pia na yeye. Maana vitabu hivi vimepitiwa na maaskofu, hiki maaskofu 10 kapitia hiki kitabu. Na mmoja katika hao maaskofu ndiye aliandika kitabu hiki Dibai. Sasa wale walioandikia mawazo yao na maoni yao ya kuboresha kitabu, mmoja wao ni Askofu Sendoro Chediel. Ameniboreshea sana andiko hili likawa zuri. Na pia katika yale niliyoandika nikawaambia watoe nao maoni yao. Wametoa maoni, na Askofu Chedi ameandika vizuri, hata mtakapokisoma ametoa maoni kwa urefu pia na jinsi ambavyo anavyoona kanisa lilivyo kwa sasa. Kwa hiyo nachowaomba wale wapendwa, ili kuenzi. Leo kwa mara ya kwanza nilimsikia Bagonza. Nashukuru Mungu akubariki sana askofu. Bariki sana. Amesema neno la faraja sana sana kwamba tusihuzunike tukapitiliza. Tuhuzunike kwa kiasi. Kwa hiyo tunapokumbuka kazi alizozifanya mpendwa wetu, hebu tujaribu pia kusoma na hivi vitabu ili tuangalie kwamba kanisa likoje kwa sasa na tunatakiwa tufanye nini. Bwana Yesu asifiwe. Na ni muhimu upate vitabu vyote viwili, cha kwanza pamoja na hiki cha pili. Asante, Mungu awabariki sana.
Asante sana mzee wetu Eliniradi, na ni kweli kabisa kwamba tulikuwa tuna mpango na yeye kwa ajili ya kuja kuzungumza na wachungaji na wainjilisti, na tarehe tulikuwa tumeiweka, lakini ikavurugika kutokana na msiba ambao tumeupata, lakini pia tutaendelea kuona nafasi ya kuitumia. Basi kwa nafasi hii nimkaribishe Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili la Mwanga, ndugu yetu na Mheshimiwa Joseph Tadayo, karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mheshimiwa Baba Askofu Dr. Benson Bagonza pamoja na viongozi wetu wote wa ibada ya siku ya leo, waheshimiwa sana wachungaji ambao mmekaa huku na sisi leo pamoja na familia ya marehemu Baba Askofu Chediel Sendoro, nami pia nimshukuru sana Mungu kwa ajili ya kupata nafasi ya kushiriki kwenye ibada hii. Nilikuwa Dar es Salaam kidogo, nimetoka jana kama saa 11 jioni nikafika hapa usiku ili niweze kuwahi shughuli hii, lakini pia kuanzia kesho kwa wale wa Mwanga niwakumbushe kwamba tuna ugeni wa kitaifa ambao utakuwa kwenye maeneo yetu mengi sana ya wilaya yetu ya Mwanga. Mheshimiwa Baba Askofu, kwanza ni shukuru kwa ajili ya ibada hii nzuri sana ambayo kwa kweli mimi ninatoka hapa nikiwa nimefarijika na nikiwa nimetulia sana. Mimi ni mwimbaji, kwa hiyo ukiona nasifia ibada nzuri ujue pia nimeguswa na kwaya zetu. Kwaya zetu kwa kweli mko vizuri, ingawa nyinyi siku hizi hamnitembelei tena Dar es Salaam, sijui nimekosa nini. Lakini nimefurahi kwaya ya Mwanga mjini. Vijana nafikiri kweli mnastahili kupewa kinanda kwa sababu mko vizuri sana. Na wale kule nyuma, wale watu wetu wa Mikaeli pamoja na rafiki zangu wale kutoka kule Ndea, asanteni sana. Mheshimiwa Baba Askofu, labda nianze kwanza kwa kushukuru sana wewe kwa kuweza kuwa na sisi. Kwa sisi ambao tunafuatilia fuatilia huko kwenye mitandao na nini, tunafahamu sana kwamba sasa wewe sio mtu wa Karagwe Karagwe peke yake au Mwanga peke yake, wewe ni mtu wa kitaifa. Kwa hiyo una mambo mengi, na kwa kupata muda wa kuwa na sisi kwa mfululizo huu, kwa kweli umejinyenyekeza sana, tunakushukuru sana. Kwa ndugu zangu wa Dayosisi ya Mwanga na zingine mlioko hapa, Dayosisi ya Karagwe ni kubwa zaidi ya mara tatu ya hii ya kwetu. Pale kuna wilaya zisizopungua tatu, Baba Askofu, kama sijakosea. Kwa hiyo kuna madisi watatu, kuna wakurugenzi watatu, kuna majimbo mengi. Mna kambunge kamoja tu hapa kanazungumza. Baba Askofu, na wabunge 9. Kwa hiyo itifaki na huu ukorofi ukorofi wetu wa bunge yeye anao 9. Sasa kama mimi hapa peke yangu tu nasumbua, kule kazi ipo. Kwa hiyo dayosisi kubwa ina mambo mengi. Tunakushukuru sana, lakini zaidi tukushukuru kwa neno ambalo umetulisha kwa siku ya leo. Kwa kweli mimi nimeondoka nimetulia, na pengine wengi wetu tumefaidika kama ambavyo pia amezungumza mzee wangu, mzee Elinimo Elinrisha Suya. Mzee Elinimo kuna jambo moja tu hajasema kwamba yeye ndio mwanzilishi wa ile kwaya ya uinjilisti ya Arusha enzi zile, wale wahenga wahenga kama mimi. Lazaro wa Bethania alikuwa hawezi. Enzi zile alikuwa kijana kuliko mimi, ndio alikuwa anaongoza ile kwaya na nyimbo zingine nyingi sana ambazo mnazifahamu. Familia ya Baba Askofu Chediel Sendoro tunawashukuru sana. Kama nilivyosema siku ile ya mazishi, msiba huu sio wa kwenu peke yenu, ni wa kwetu sote. Kwa hiyo hata shukrani tulipaswa kutoa wote. Kwa hiyo pengine msingetuongoza siku ya leo, wengine tungeingia kwenye dhambi ya kusahau. Kwa hiyo tunawashukuru kwa kutuongoza kwa ajili ya shukrani hii ni ya kwetu sote, na naamini kama ambavyo Baba Askofu ametuelekeza leo, shukrani hii inaweza pia ikawa ni sehemu ya toba kwa baadhi yetu ambao labda tuliomboleza tukapitiliza. Mungu atusaidie sana. Juzi nilipokuwa kwenye eneo moja hapa kwenye shughuli zangu za kibunge, kuna kiongozi mmoja alisema, subirini kwanza yatokee mafuriko ndio mtamkumbuka vizuri Baba Askofu Sendoro. Sasa yale maneno mimi yalinigusa kwamba kumbe kwenye jamii kuna gap ambayo imetengenezwa na kuondoka kwake. Sasa jamii itatuangalia sisi kama kanisa, tunazibaje hiyo gap ambayo hilo ombwe tunalijaza vipi ambalo Baba Askofu Sendoro ameliacha. Tukaze mwendo, tusirudi nyuma. Zile kazi ambazo alikuwa anazifanya tumuige. Viongozi wetu wapo hapa, baba msaidizi wa askofu na wengine watatuelekeza alikuwa anapitia wapi na sisi tupite hapo hapo. Lakini kazi kubwa mno ambayo hatutaki kuiacha ni kazi ya misioni. Hii misioni tulionayo tukiifanyia kazi vizuri, sisi ndio tutageuka kuwa misioni, wale kule hawatakuwa misioni. Nilikwenda juzi juzi hapa kwenye ndugu yangu mwinjilisti wangu pale Simeoni na mzee Kipesha wanafahamu.
Nilikwenda kwenye shughuli mbili huko wiki iliyopita huko Umasaini. Shughuli ya kwanza ya kijamii milioni 10 zilichangwa. Shughuli ya pili ya kikanisa zilichangwa milioni 9 na laki 7. Nikamnong'oneza kiongozi mmoja, hivi ibada ya Jumapili sadaka huwa ni ngapi? Akasema 80,000, 70. Nikamwambia kwa nini? Akasema kwa sababu wanaume hawaendi kanisani. Kwa hiyo wanaume sisi sasa, pamoja na misioni ya baba msaidizi wa askofu hapa, atutengenezee na sisi misioni ya wanaume, ili tukienda kule kuwashawishi wanaume wenzetu kule, wakija kanisani vizuri, nataka nikwambie sisi tutageuka kuwa misioni, wao watakuwa tofauti na sisi. Kwa hiyo tuendelee na kuifanya hiyo kazi kama sehemu ya kumwenzi Baba Askofu Chediel Sendoro. La mwisho ambalo mwanasiasa akisimama kwa kipindi kwamba najua huko kikanisa na kiongozi wetu yuko msaidizi wa askofu atasema, lakini nimesema huyu ni kiongozi wa kitaifa. Kwa hiyo mimi kama mbunge wa Mwanga lazima pia niseme kwa niaba ya wananchi wa Mwanga. Kwa niaba ya wananchi wa Mwanga tunakushukuru kwa jinsi ambavyo umeendelea kuwa pamoja na sisi, na tunakuomba usituache. Endelea kuwa na sisi, tupite vizuri kwenye huu mpito, lakini hata tutakapopita bado uendelee kuwa na sisi, kwa sababu hata Baba Askofu Sendoro alipokuwepo ulikuwa pamoja nasi. Asanteni sana. Mungu awabariki.
Tunashukuru sana salamu hizo kutoka kwa Mheshimiwa mbunge. Kwa wale ambao wamesindikiza familia ya Baba Askofu Chediel, tuna wale friends of Bishop, tunaomba tu wasimame watupungie. Friends of Bishop, karibuni sana. Basi kwa muda huu nimkaribishe yule mwanafamilia ambaye anasema neno la shukrani. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Mhashamu Baba Askofu Daktari Benson Bagonza, itifaki imezingatiwa. Natoa shukurani za dhati kwenu kwa ushirikiano ambao mmetupa wakati wote wa kipindi kilichopita, kilichokuwa kipindi kigumu kwetu.